Akizungumza hapo jana, Nyoro amesema kuwa utekelezaji wa mpango huo umeongeza mzigo wa kodi kwa mwananchi huku uchumi ukiendelea kudorora, na ameitaka serikali kufuta mpango huo mara moja na kuelekeza fedha hizo katika miradi yenye matokeo ya haraka kwa wananchi. Amesema kuwa awali mpango huo ulipokuwa mikononi mwa wawekezaji wa kibinafsi uliendeshwa kwa ufanisi na kuleta matokeo bora, tofauti na sasa ambapo serikali imeuingilia na kuufanya kuwa mzigo kwa sekta ya ujenzi. Aidha, amelaumu utekelezaji wa mradi huo kwa kupunguza kasi ya ununuzi wa zana na vifaa vya ujenzi, jambo ambalo linaathiri vibaya sekta nzima ya ujenzi na wafanyibiashara wadogo katika tasnia hiyo.
The government figure ambayo ilikuwa released by Kenya National Bureau of Statistics inaonyesha ujenzi katika Kenya construction sector shrank in the year of 2024 by 2%, wakati ambao tunapigiwa mapicha ya kuonyeshwa housing projects. Cement consumption in Kenya in the year 2024 shrank by 7.94% according to the government figures. Utumizi wa chuma ama steel ulienda chini. Hii ni kuonyesha ya kwamba the housing levy was more productive in the economy when it was in the private hands.
Ameeleza kuwa kufanikisha maendeleo ya kweli ni kuwekeza katika sekta za uzalishaji kama kilimo, viwanda na biashara ndogo ndogo badala ya kulazimisha miradi mikubwa isiyokuwa na tija ya haraka kwa wananchi wa kawaida.
The 70 billion was more helpful to our country when this money and the discretion to spend it was left to Kenyans. Na kwa hivyo tunauliza, kwa sababu tunasikia watu pale wa Treasury wanasema wanataka kukarabati housing levy. Vile Wakenya wanauliza ni hivi, ile ukarabati muhimu inaweza fanyika ni to abolish the housing levy in totality.
Kauli ya Ndindi Nyoro imeibua hisia tofauti kutoka kwa viongozi na wananchi, huku baadhi wakimuunga mkono na wengine wakimtaka atafute suluhisho la pamoja badala ya kupinga miradi ya maendeleo.
I confidently and courageously concur with him that it should be withdrawn as fast as possible because it's not helping us anymore.
Mimi na support sana 100%. Hiyo kitu itolewe kwa sababu personally mimi naishi kwangu, hiyo inisaidii mimi mahali popote. So kama watatusaidia watoe hiyo housing levy, tutakuwa tumeshukuru sana.
Huku pingamizi zikiendelea kuhusu mradi wa nyumba za bei nafuu, serikali ya Kenya Kwanza inaendelea kutekeleza mpango huo maeneo mbalimbali nchini, ikisema ina manufaa kwa mwananchi wa kawaida. Nikiripotia Dira ya Tandao, jina langu ni Emmanuel Barasa.